Nakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi ni mchungaji Lauden Mwafongo wa kanisa la Gilgal International Christian Center, kanisa ambalo liko hapa 88 stendi ya mabasi Mbeya. Ninachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyo mwema na wa kipekee, lakini pia namshukuru Mungu mwema sana kwa ajili yangu pamoja na wewe ambaye ninazungumza na wewe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya jinsi alivyotubeba kwa mwaka huu 2022. Tulipokuwa tunaanza, tulimwambia Mungu utulinde, utembee nasi, utuwezeshe, utupe uhai, utupe afya, lakini pia Mungu aongeze mambo mbalimbali katika maisha yetu. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu katika yale ambayo tuyatazamia Mungu ameyafanya. Tuko hapa tuna uhai. Ninaongea hivi kwa sababu mkono wa Bwana umekuwa pamoja nasi, pamoja wewe na mimi. Mungu ametenda makubwa sana. Pamoja na yote ambayo unaweza ukawa umeyapitia, lakini baraka kubwa ambayo ninaiona juu yako na juu ya maisha yangu ni afya na uzima nilionao. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu aliyetulinda, lakini pia katika maisha yangu viko vitu vingi ambavyo vimeongezeka, lakini pia katika kanisa kuna mambo mengi yameongezeka, lakini pia nina imani na kwako ambayo unanifuatilia leo na tunaongea wote hapa, kuna mambo mengi sana ambayo Bwana ameyafanya kwako. Kwa hiyo niombe usibeze kitu ambacho Mungu amekitenda, hata kama ulivyokuwa umekitegemea, pengine umepata kiasi. Naomba mshukuru Mungu pamoja, kwa sababu kuna wengine ambao wameshindwa hata kuifikia siku ya leo. Na kwa Mungu atukuzwe kwa sababu amekulinda, amekutunza, amekuhifadhi na leo una afya njema sana. Niko hapa niseme tu wazi kwamba nisaidie kumshukuru Mungu pamoja, na niseme wazi kwamba ninawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wenye mafanikio na furaha tele, na Mungu aliye hai nimeshamuomba atakuvusha salama na utauona mwaka 2023 kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.